Baada ya orodha ya wachezaji walioweza kuitwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuweza kutoka, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na wadau wengi wa soka wameweza kukosoa orodha hiyo ambayo itakwenda kucheza katika mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Algeria. Jemedari Saidi, mchambuzi wa kituo cha habari cha EFM, ameweza kutoa mtazamo wake kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuachwa, hasa Faisal. Hapa na nukuu maneno ambayo ameweza kuiandika Jemedari Saidi katika ukurasa wake wa Instagram, na nukuu: tusubiri kuona namna timu itapangwa. Kwenye kuchagua tayari tumepuyanga. Kuna wakati unatamani kusema kocha amechaguliwa timu, lakini unajiuliza Oscar Mirambo, Kidau, Dani Msangi, Karia, Nyamlani, Kasongo, Mnguto, Khalid na wengine wamwache Feitoto. Kocha huyu waambiwe sisi kweli mpira hatujui, lakini kujua kwamba miongoni mwetu nani ana nafuu, hiyo tunajua. Ndio maana yeye kakuta timu imecheza AFCON mara mbili, tena moja na kocha mzawa. Aache ubwege. Faisal alikuwa hana timu wala mazoezi, akamuita Stars. Leo sio tu ana timu, lakini anaongoza kufunga mabao na ana hat-trick juu. Ndiyo hafai. Mwambieni huyu taarifa zake tunazo, hata kwa jirani aliwavuruga sana. Asituletee kichefuchefu. Faisal hata ukisema unajenga timu ya baadaye, anafiti kwa ajili ya umri wake. Kiwanjani hakuna kiungo mzawa wa eneo lake anamzidi. Tumefeli mtihani wa utetezi wa timu, tusubiri ifuatayo. Mwisho kunukuu maneno ya Jemedari Saidi akiweza kumlipua kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kwamba amefeli kuweza kuchagua wachezaji, yeye akilia sana na Faisal, huku baadhi ya mashabiki wakilia na mchezaji kama Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior almaarufu kwa jina la Shabalala, na wengine wameweza kulia kwa mchezaji Bernard Kamungo kutoka Marekani katika timu ya Dallas, na yeye hajaweza kuitwa. Je, mtazamaji wa Best TV, unahisi kocha hakuweza kutenda haki kwa mchezaji gani kati ya wachezaji wanne, Faisal, Kapombe, Shabalala pamoja na Bernard Kamungo? Andika hapo katika sehemu ya comment.